Keti katika uwepo wa Kristo na Bwana wabariki. Kwa wageni na pia kwa wenyeji, sijabadilisha jina, ni lile tu, Gikonyo kama huu, na nimeokoka. Yesu ni Bwana, naenda mbinguni. Ningependa tu mke wangu awave ili na wageni wamjue vizuri. Thank you. Haya, kwa muda kidogo ambao tuko nao, kwa sababu tuko na mkutano wa executive, nataka kuongea kuhusu ibada. Ibada ama siri ya ibada. Nataka kusema hivi, ibada ama siri ya ibada huanzia mbali sana, ili ufike katika uwepo wa Bwana. Na ili uwe kanisani siku ya leo, kuna kitu imefanyika, kuna upendo Bwana ameweka ndani yako, na ukasikia kwamba kuna jambo lile unataka kuja kulisikia. Na ninaamini katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana akusaidie hiyo kiu ambayo Bwana aliweka ndani yako, usije ukarudi hivyo, bali kuwe na transformation ya Bwana na ubarikiwe wengine wanapobarikiwa. To God be the glory. Ukiangalia Musa ili afike mahali ambapo alifika na Bwana amtume, walianza mbali. Maana akiwa katika kwa Farao, binti Farao alimchukua mtoni, na alipoingia, Biblia inasema namna gani katika nafikiri Waibrania, wewe inasema namna gani? Waibrania 11:23 ya kwamba Musa alipokuwa mtu mzima akaona haistahili tena awe katika nyumba ya mfalme, katika sherehe ama furaha ya kifalme, na watu wa Mungu wanapata shida. Akaona ni heri aondoke aungane na watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru kwa sababu wewe siku ya leo umeunganika patakatifu pa Bwana na miongoni mwa watakatifu wa Mungu ili ubarikiwe. Alipoondoka akaenda Midiani, safari ikaanza mahali pale, akiwa akichunga kondoo wa mkwewe Jethro. Bwana akakutana na yeye katika kijiti cha moto, na alipofikiria kwamba nitakaribia nione maajabu haya ambayo yanafanyika, Bwana akamwambia kwamba wewe mahali ambapo umesimama ni patakatifu. Kile ambacho utakachofanya, vua viatu vyako, ni kwa sababu u mahali patakatifu pa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka nikwambia kwamba mahali ambapo uko na katika nyumba ambapo uko ni takatifu. Oh, haleluya! Jehova akuwezeshe ikiwa kuna viatu ambao umevaa ndani ya moyo wako, ama kuna mambo ambayo umebeba mtu wako ama ndugu yako ama dada yako, vua yote yaliyo ndani ya moyo wako ili ibada yako na Mungu wako ikubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu walianzana na Bwana bali ili awe prime minister. Kuna mambo ambayo aliyotengana nayo na akaona ya kwamba kuna kitu ambacho mimi sitakubali kujichanganya nacho ili ndoto niliyonayo itimie, ili mahali ambapo nastahili nifike nifike. Maana neno la Bwana nasema ya kwamba na mawazo yale mimi Mungu huwazia ni mawazo mazuri, hata kama Moyo wake uliamua kuandamana na Bwana. Moyo wake ulitamani kujihusisha na mambo ya Bwana. Haleluya, ili afike mahali ambapo alipofika. Esta, wakati ambapo ili afike mahali ambapo alikuwa amefika, nawe mke wa mfalme, Bwana alianzana naye mbali na akaionaga kundu kunene muno. Mungu huwa anaona mbali sana, na yeye huwa anaona miaka 100 mbele. Wewe unaona tu hapa, na nikwambie kesho yako haujui, ila tu Mungu ndiye anayejua. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe haujui ya kesho itakuwa namna gani, lakini inastahili ya kwamba katika hali ambayo uko, jaribu kumkaribia yule ambaye ako na access yako ya kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Esta yeye alipokuja pamoja na Mordekai, Mungu alijua kwamba one day, one time Wayahudi watainukiwa, shusheni kwa mbele, na kile atakachokifanya atafanya moyo wa Vashti uwe mgumu, ni kwa sababu ya kesho ya Wayahudi. Bwana Yesu apewe sifa. So Bwana aweza fanya jambo lolote ni kwa sababu ya kesho yako, ili ufike katika hatima yako. Mwanzo wa ibada yako na Mungu. Jambo la kwanza, Bwana kitu ambacho huwa anapendezwa nacho na kile ambacho huwa anatazama sana ni moyo. Sema moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kujipeana mbele za Bwana na moyo wako uwe hauna mawaa, fikira zako kuna mahali ambapo zimefikishwa. Haleluya. Let me tell you one thing. Wakati ambapo unachaji simu yako, unachaji simu, ikiwa kuna kawaya moja imekatika, hiyo simu inaweza chaji? Ni kwa sababu gani? Kuna waya moja imekatika. So inabidi namna gani? Mtu wa Mungu anakuwa hana jawabu lolote, ili wakati simu yake inakuwa connected, hana mambo mengine, ni kuongea na Mungu wake. Wakati pipe, wewe kila mtu ana nyumba, na wakati mwingine watu wanatumia tap. Wakati tap imekatika pale, haja hiyo tap ni pipe ni kuleta maji kwenye tap, na ikiwa ile pipe kuna leakage yoyote, haiwezi leta maji mahali ambapo unastahili uchotee. Ni kwa sababu gani? Kuna hitilafu iliyo mahali pale. So mwenye nyumba kazi yake ni kuangalia na kujua kwa sababu gani mambo haya yanafanyika namna gani. So unakwenda unarekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndio nasema ya kwamba moyo wako una nafasi nzuri sana ya kuangalia na kujihoji na kujua ya kwamba mimi Gikonyo nimefika wapi, ama ninaenda wapi, ama hatua ambayo nimeichukua au naendanisha na Mungu wangu kwa njia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Chakula ambacho hakijaiva huwa hakina ladha. Wenda ukaweka roiko mchuzi mix, wenda ukaweka nyama, wenda ukaweka mpaka dania na vitu vyote ambavyo Chiaredi huwa anauza pale kwake, lakini kama hakijaiva, haleluya, hakiwezi kulika. Ni kwa sababu gani? Chakula ni kibichi. Bwana Yesu asifiwe sana. So inatakikana namna gani ya kwamba uhie wega, uive vizuri, utomoke vizuri, yani kiwe ni kitu ambacho kimeiva sawasawa, ili yule ambaye anastahili Jehova anapokuja anakuta kitu ambacho kimeiva. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo ambalo nataka tuseme ni ya kwamba katika Warumi 12 mstari wake ya kwanza, mwanzo wa ibada yako na Mungu. Warumi 12 mstari wake ni wa kwanza. Niongee tu vipengele viwili alafu niende hapo mbele.
Thank you. Endelee.
Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kĩambĩrĩria kĩa ngwatanĩro yaku na Ngai, mwanzo wa mambo yote. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma za Mungu hapa, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu, mwili wako uwe ni hekalu au ni dhabihu iliyo hai inayemtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naye nafikiri on Sunday kuna mahali ambapo Kihara alisoma, nafikiri ilikuwa katika Zaburi 1 mstari wa kwanza, ambayo ilikuwa inasema namna gani? Ya kwamba itunze. Very good. Let me nisome tu kwa haraka ili nifike mahali pale. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi katika baraza la wenye mizaha. Hapo so utakuta ya kwamba wakati ambapo hauko katika baraza za mzaha ama kwenda kwa watu wasio na haki, jambo la kwanza ni lazima mwili wako utoe na ukane mambo mengi sana, ni kwa sababu ya kile ambacho unatumainia pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika mahali ambapo wanapitia kuna mambo yaliyoko na ambayo yamewekwa kando kando, ambayo yanakukodolea macho, lakini wale wanataka ya kwamba kile ambacho unastahili kukipokea pale mbele usije ukakipokea. Lakini Bwana katika Hosea anasema namna gani? Na watu wangu hupotea ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Naye Bwana anapokupa ile hekima, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Bwana, utaelewa na kujua ujanja wa shetani na mipango ya Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Bwana atakupa nguvu, atakupa ushujaa, atakupa neema nyingine. Hautaenda kwa nguvu zako, bali utaenda kwa uwezo na nguvu za Bwana ili ufike katika hatima ya Bwana. Oh, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ngai nĩakenagio nĩ arĩa mamwendete matarĩ na nganja. Bwana hufurahishwa na wale ambao wanaompenda katika moyo wao wote, na hapo ndipo imesema ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Haya, pili, namba 2, ugeuzwe kwa kufanya upya nia zako na fikira zako, ugeuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo unapanda mahindi, ili hii mahindi imee, huwa haimei ile, ni lazima kwanza ikufe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikisha kufa, kuna kitu kingine ambacho hutoka, ni kwa sababu imeweza kufa. Haleluya! Inachomoka kile ambacho kinastahili, hali na hewa ambayo iko mahali pale, ni kwa sababu ile mahindi ilikufa. Bwana Yesu apewe sifa. So ikasema namna gani? Ugeuzwe na kufanya upya. No nginya ũgarũrwo. Ukishapeuliwa unakuwa Zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishabadilishwa katika ile hali, adui zako hawezi kukukaribia. Ni kwa sababu gani? Kuna transformation ya kiungu ambayo inafanyika ndani yako, maana hata wewe mwenyewe unadharau dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu inasema namna gani? Na kuwa connected, unajua mapenzi ya yule aliyekuita. Haya, kufia dhambi. Sema Warumi 6 mstari wake ni wa 11. Twende kwa haraka, sitaki kuwachelewesha. 6
Warumi 6 mstari.
11 na 14 mpaka 14.
Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. 13. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. 14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri kwa wakati wako hiyo verse uisome tu vizuri. Ikiwa wewe ni Mkikuyu, utafute Bible ya Kikuyu isome. Ikiwa ni Mteso, utafute Bible ya lugha ambayo utaielewa vizuri sana. Wacha nifanye example moja na kitu ambacho haustahili kukielewa ama kibaya. Mwaka wa 1987 kulikuwa na vita ya Kenya na Uganda. Unaweza kumbuka? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa nafanya kazi na mtu ambaye alikuwa anaitwa Shiringi bin Kali, na wakati huo nilikuwa mechanic, na wakati huo watu walikufa sana. Na huyu ndugu yangu huyu ama huyu rafiki yangu, kumbe ilifika mahali akafa na sielewi, nikafikiria alirudi kwao. Naye watu wao walikuwa wamekaa zaidi ya miaka 20 hawajaonana na yeye, lakini huwa nasikia yuko Busia. Walipokuja Busia na tulikuwa tunafanya kazi na Wajaluo, alisema ya kwamba huyo mtu alikuwa anafanya kazi na Ukuyu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule tulipotafuta yule mtu tukamkosa, ilibidi sasa tuingie kwenye mochari. Haya, kufia dhambi. Sasa tuko kwenye kufia dhambi. Nikaambiwa na watu ama yule ndugu yake, wale wakaambia tuanze kumtafuta kwenye mochari. Bwana Yesu asifiwe. So kwa namna gani kwenye mochari maiti huwa inawekelewa ile maiti nyingine, na utakuta ya kwamba kuna maiti ya mwanamke na kuna maiti ya mwanaume. Na katika hiyo mochari huwa hawana nguo, wanawekwa bila nini? Bila nguo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii maiti na hii haina shughuli na ingine. Ni kwa sababu gani? Hii maiti imekufa. Haleluya! So wakati ambapo Paulo alikuwa akiongea mambo haya, alikuwa anasema ya kwamba na tufie dhambi, maana mtu ambaye ako mochari, hata kama ni mwanamke na huyu mwanaume, hana shughuli na huyu. Ni kwa sababu gani? Yeye amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. So nataka kusema namna gani? Wakati ambapo hata mwanaume wako karibu na mwanamke, hisia zake zimekufa, maana uungu kuanzia hapo ndio unaotawala. Bwana Yesu apewe sifa. Naye mwanamke anaelewa ya kwamba njia zake ambazo anastahili kuendelea nazo ni zipi, maana hata kwanza hawa wanaume ni kwa sababu yeye kuna mahali ambapo anaenda na njia zake na Bwana anazielewa vizuri, hata kwa kikwazo kwa wale. Ni kwa sababu shida ya mwanaume ni kuona Sifa. Na shida ya mwanamke ni kuuzwa. Ikiwa wewe hautaguza yule na yule hataona maovu yako, mtaenda mbinguni. Ni kwa sababu njia zako unazitengeneza na unatenda mapenzi ya Jehova. Kwa hivyo neno la Bwana sema ya kwamba uifie dhambi. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Umeenda Nairobi, hata ukifika mahali pale moyo wako ni mweupe mbele za Bwana. Ni kwa sababu gani? Wakati ambapo wewe uliokoka ulikombolewa. God be the glory. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto ambao wako shule huwa wanatumainia baada ya masomo kuna kile ambacho watapokea, na mfanyabiashara ambaye huwa anafanya biashara huwa anafanya biashara kwa nguvu sana, maana huwa anajua ya kwamba mwisho wa mambo yote kuna kile ambacho nitapokea, na nitakuwa nikiamka asubuhi sana ili mimi niwe miongoni mwa kupokea baraka zile. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuta ya kwamba tulikosa kujali wakati ambapo, na ndiposa niwaambia kwamba ili kanisa ama kuwe na uwepo wa Bwana katika nyumba ya Bwana, kuna wale ambao walisimama katika pengo. Habari yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale ambao waliojinyima wakasimama kwenye pengo, ili mhubiri asimama hadi hapa na nguvu za Bwana akisema kwamba na akainika. Kuna yule ambaye alitaja jina la mchungaji na akamuombea ili uwepo wa Bwana uwe katika nyumba ya Bwana, na utakuta ya kwamba ni kwa sababu ya watu wa Mungu kutojua ama kutowajibika, inafika mahali kanisa watu wote ni kulala wanalala, ni kuota wanaota, na badala ya kuelewa ya kwamba wako katika uwepo wa Bwana, na hapo ndipo Bwana hutembelea watu wa Bwana, na hapo ndipo watu wa Mungu huwa wanabarikiwa. Anakuja kanisa aje tu, maana hajajua maana ya ibada yake na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma nafikiri katika Isaia 58 verses 13 kwa inasema namna gani? Na usifanye siku ya Sabato iwe ni siku ya anasa yako na mambo yako, bali ni kwa sababu ni siku takatifu ambaye Bwana ameiteua. Sisi tulifanya ya kwamba siku ya Sabato ndiyo siku ya kwenda bashi. Siku ya Sabato ndiyo siku ya mipango yetu. Siku ya Sabato hata ndio tunaweza vua nguo laini ciothe, lakini siku ya kwenda kazi, Bwana Yesu asifiwe sana, hiyo unaichunga vizuri sana ili mambo yako yawe sawasawa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa Bwana akusaidie na njia zako na ibada yako na Mungu wako iwe sawasawa. Haleluya. Mchungaji hajali, hajui mambo uhusiano wako na Mungu, ni kwa sababu labda anataka kanisa lijae, labda anataka labda kuwe na sadaka, labda anataka watu watoe fungu la kumi, lakini kuna kile ambacho kinatakikana pale mwanzo. Haleluya! Vile utaendanisha na Ngai ũrĩa wakũmbire. Watakatifu watakapofunuliwa uwe mmoja, watakatifu watakapovishwa taji uwe miongoni mwao. Bwana Mungu akisema ya kwamba na ndugu kamili umeshinda, uwe mahali pale katika jina la Yesu. Haleluya! Mtu aweza ishi miaka mingi sana, lakini hajui mapenzi yake na Mungu wake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wakati ambapo tuko mahali hapa tunakuja kutolea Mungu dhabihu ama Alijiandaa na akaelewa maana ya kumtolea Mungu dhabihu ni nini, na akasema ya kwamba jambo la kwanza siku fulani, lakini nitaenda kumtolea Mungu dhabihu, nitamtolea wazao wa kwanza, akaita mpaka jina, na nitatoa sehemu iliyonona. Bwana Yesu asifiwe sana. Elijah, wakati ambapo yeye alipokuwa akitaka kumtolea Mungu dhabihu, jambo la kwanza alibomoa, alijenga madhabahu yaliyobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaangalia na akaona ya kwamba ijapokuwa mimi nataka kumtolea Mungu dhabihu, siwezi kumtolea ikiwa namna hii. Nitabomoa, nitajenga madhabahu ya Jehova Mungu yaliyobomoka, ili jambo lingine nimtolee Mungu wangu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha niwaambie jambo moja ni ambalo hamlijui. Miungu, wale ambao wanaabudu miungu ya kigeni, wale ambao wanaabudu Ashera na Dagoni, ukifika mahali ambapo wamesimamisha Dagoni zao, ukifika mahali ambapo wamesimamisha Ashera zao, wanaendaga kama wamenyenyekea sana, na wakifika penye ziko wanazipigia magoti. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa wewe uko katika uwepo wa Bwana, hauna nafasi yako na Mungu wako, hata siku moja hauwezi kupigia magoti. Mimi huwa nashangaza wakati mwingine mtu anaingia tu kanisa katika ukawaida wake, anakuja akishafika kanisani, jambo la kwanza anasimama. Najiuliza, hata hajamaliza maneno hata matatu, ni kudanganya, alidanganya kiketi, alafu akasimama. Jehova tusaidie kuanzia sasa, kilima kingi, kisima kingine Bwana achimbe ambacho kitakuwa kikibubujika uwepo wa Bwana na neema kuu ya Jehova. Haleluya! Ambapo wacha niwaambie, whether you like it or not, wakati wa Bwana umefika, transformation, ambapo Bwana anataka kutenda mambo ya kipekee katika nyumba hii. Haya, pigeni ya kweli. Bwana kuna mambo ambayo anataka kuyatenda katika nyumba hii, mambo ya kipekee na mambo ya ajabu, na wewe ndio utakayetumiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ambapo tunaenda, ambia mwenzako kuna mahali tunaenda. Wakati mwingine huwa nauliza hivi, kama hii watu wangelijua Mungu ambaye ako na Gikonyo tu wenye hivi. Bwana Yesu apewe sifa. People are benefiting very much. Wana benefit kwa njia ya kipekee sana. Ukienda Hispania mambo yanatendeka. Jehova anatawala mahali pale. Nikienda Bungoma, wagonjwa wanapona, waliofungwa wanafunguliwa, lakini kwa sababu ya ukawaida ambao tuko nao, neema hiyo inaenda mahali pengine. Bwana atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana aingilie. Bwana umefika, watu wa Mungu wajitwalie vilivyo vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa watu ambao wanaabudu Baali, wanainamia Baali na wanajaribu kuziita ili waone kama zitatenda ama zitawasaidia. Je, na wewe ambaye unamwabudu Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, si wewe sio zaidi? Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alipoenda Athens, alipokuwa akitembea tembea namna hii na akaingia katika sinagogi, kuna mambo ambayo alikuwa akiona. Akaona madhabahu yakuwa yameandikwa kwa Mungu tusiyemuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nazo nguvu za Paulo zikaingia ndani yake, akaanza kuambia kwamba sasa ndiyo mmeandika kwa Mungu asiyejulikana, nimekuja kuambia juu ya huyu Mungu mnayemwabudu pasipo kumjua. Haleluya! Akabadilisha wale ambao walikuwa wakiabudu Mungu wasiyefahamu, wakajua Mungu wa kweli ni nani.
Wale ambao wanaabudu hiyo miungu, ambao wanainamia, wakuelewe katika vile ulivyo na wakujue vyema vile unavyokaa, tabia zako na mienendo yako, ili wavutiwe na Jehova Mungu aliye hai. Haleluya! Kuri Ngai uri muoyo. Kuna Mungu ambaye anaishi milele. Haya, hapo akasema kwamba kwa Mungu tuwe hai na katika huduma, lakini kwa ibada za sanamu tu. Biblia inasema kwamba kwa Mungu tuwe hai. Tukifika kwa mambo haya mengine, kufa. Juzi nilienda Hispania, kukawa na bubu. Hataki kuongea, ambia taongea. So aliongea. Sasa nataka kusema na maana tutoke huko. Wakati umefika mahali ambapo kuna mambo kama haya, unasema kwamba niĩ ndakinya gũkũ ndiaragia. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu mimi sina nafasi yangu mahali hapa. Huku mimi huwa siongei na huwa sifanye kitu, maana huku mimi nimekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuja katika Mungu unasema this is my territory, huku niguo njagĩrĩirwo, na hapa mimi nitafurahi, nitasherekea, ni kwa sababu hapa ni kwetu na nitakaa hapa na Bwana yu pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. To God be the glory. Takusema hivi katika Yohana 4 mstari wa 20. 4 mstari wa 20.
Yohana 4 mstari wa 20.
Malizia.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Haya.
Yesu
Ruka hapo tena. Ruka enda tena 21.
mstari 21.
Hiyo ya 21.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
23.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamke Msamaria. Lakini katika imani aliyokuwa ameamini, alipokutana na Yesu mambo yalibadilika. Sikia, alipokutana na Yesu mambo yalifanya nini? Alibadilika. Maana katika kuamini kwake anaambia Yesu ya kwamba baba zetu waliabudu katika huo mlima. We, baba yetu waliabudu nini? Katika huo mlima. Bwana Yesu apewe sifa. Maundu macio ma tũhũ mũtheri. Karibu habari. Haya. Hapo wapi watu wa okay. Anasema hivi, baba zetu waliabudu katika huu mlima. Kuri tũmaũndũ tuna excuse ambazo tuko nazo sisi wenyewe, na kuna mambo ambayo yalitufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna tuimani ambazo tumekuwa naye, imani potofu. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu mwanamke Msamaria alikuwa ameamini ya kwamba wana baba zao na msaada wao ulikuwa umetoka katika unatoka mlima, lakini mwenye msaada amefika mahali pale na anamwambia kwamba nyina Kirundu wa Kirundu, nipe maji ninywe. Nasema kwamba hatuwezi changamana na Wayahudi. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ya ubinafsi ambao alikuwa nao, kwa sababu ya kujiona kule alikuwa nao. Ni kwa sababu alisema ya kwamba katika kisima hiki ni kisima cha Yakobo, anaririkana ngai ciao, babu zao. Bwana Yesu apewe sifa. Babu ama babu ambao Nĩngũthiĩ nitanena, lakini nawaambia kwamba nimeomba Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, lakini Bwana akusaidie utaũkĩrwo na ũndũ ũngĩ, umenye Ngai wega, usaidiwe na Bwana, uelewe Mungu vizuri, na kuanzia sasa hatua ambayo mwanamke Msamaria aliyoichukua waichukue leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema kuanzia sasa, ijapokuwa wazazi wetu waliabudu katika hiyo milima, nimekataa kukaa kwenye milima, nimekataa kukaa katika yale makao, ninataka nimkaribie Bwana. Haleluya! Akasema ya kwamba naomba unipe hayo maji ninywe. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kunywa hayo maji, sikiliza, baada ya kunywa yale maji, yeye mwenyewe ndiye alikuwa msaada katika Samaria yote, maana alienda akasema, kujeni sasa muone, kuna yule mtu ameniambia mambo yale yote ambayo nimeyasema. Jana nilikutana na kijana mmoja akaniambia, Bishop, baba yangu ameniambia kwamba nikifika grade 9 kuna wale wazee wa mlimani anataka anipeleke niende nikatalii. Nikaanza kuongea na huyo kijana, nikaanza kumwambia mambo ya mlimani, mambo ile ambao watu wanaambiwa thaitha thaia kanithai, na hiyo yote hiyo mtoto alikuwa ameambiwa, anaielewa vizuri sana. Akaniambia, pastor, ni hivyo, kuanzia sasa naenda kumwambia sitakubali maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Maana utakuta ya kwamba tulijiga na mambo ambayo yalikuweko, na kwa sababu hatukuwa na hiyo elimu, wakati Kristo ambapo amekuja anasema ya kwamba, ukisoma katika Tabia za Kwanza tunasema kwamba na nitatenda jambo jipya kwa watu wangu. Haleluya! Yesu niokite eke maũndũ merũ, maana Kristo amezaliwa upya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Biblia Yesu anasema gani? Na saa inakuja waabudu halisi watamwabudu Bwana kwa roho na kweli. Mwathani Yesu arogocwo. Ukishajua maana ya ibada, utamwabudu Mungu wako kwa roho na kweli. Wakati ambapo umekosa sifa, haleluya, unasikia kwamba kuna kitu ambacho umemiss. Mimi huwa naona watu huwa nakuja saa 5 kanisani, saa 4 sifa zimekwisha. Na Biblia inasema ya kwamba yeye Mungu huponya watu wake kupitia sifa. So wakati transformation inapoendelea namna hii, watu ambao walikuwa wagonjwa wanapokea uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. So unakuta kwamba all the time ni kwa sababu haujaelewa utura okuigĩtio kamũrigo kamzigo umebebeshwa. Unakuta asubuhi uko na excuse nyingi, badala unazunguka tu nyumba namna hii, unazunguka hata sijui nioshe vyombo, sijui nifagie. Unapoangalia ni saa 4. Ni kwa sababu gani? Wewe ulizoea na kuna kamzigo ambao shetani amekubebesha, ili wakati wote usiingie wakati wa sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo sermon ya saa 4 imefika, anakupa excuse nyingi ya kwamba unastahili hata uondoke ukatembelee ama ukaone fulani. Bwana akusaidie kwa njia ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Hivyo hivyo. Sikia hapa. Nataka watu wanne wasimame hapa. Saa zangu zimekwisha. Watu wanne. Watu wanne. Haya. Simama hapa hivi. Huyu ni mchungaji, songa huko mbele. Huko. Unaangalia huko hivyo, angalia pande hii. Bwana Yesu apewe sifa. Si yako mbali na hawa. Inabidi sasa kuna wale ambao wako karibu na yeye na wanasema ya kwamba ninahitaji yale mafuta ya kunibariki. Maana mafuta Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuja na huyu. Huyu naye ni mshirika wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa, ambaye sasa ni mwana wa kiroho, anatamani kufikia hatima ya yule, kwa hivyo anang'ang'ana ili afikie mahali pale. So huyu itabidi akuje awe msaada wa huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Mshike mkono. Atakuwa msaada wa nani? Wa huyu. Ni kwa sababu gani? Yeye kuna mzigo ambao amebebeshwa, na hii naomba kila mtu katika nyumba ya Bwana, Mungu akusaidie uwe katika hii nafasi. Haleluya! Ambao kila wakati wewe hata kama uko na jambo gani, unakumbuka ya kwamba inastahili niwe nafasi gani, nishikie nafasi gani. Ni kwa sababu ulibebeshwa mzigo na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta huyu ako kwa kawaida wake. Haleluya! So many excuses. Yeye hata hajali. Ni kwa matangazo yametangazwa, hiyo ni ya kiongozi yule ambaye alikuwa anatangaza. Akishatangaza akae chini. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ushirika huo, ni ushirika wa hao, mimi yangu hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yalitangazwa kanisani. Yeye anasema ya kwamba mimi ninaenda tu, lakini hata maombi hataomba, lakini hatasema ya kwamba hatafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo niwaambia kwamba wakati wowote lazima sasa ukubali uive. Haleluya. So akishaelewa na ajue maana yeye kuwa katika nyumba ya Bwana, agaturanirwo naye yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kuunganika na wale, unakuta nyumba ya Mungu wakati wote ni moto inawaka. Haleluya. Ikiwa ni Asha, ni moto anawaka. Kanisa lote, kila mmoja ni moto anawaka. Yule ambaye ako demon possessed hawezi ingia kwa hiyo mlango. Ni kwa sababu gani? Katika nyumba ya Bwana moto unawaka. Neema ya Bwana iko katika kila mmoja. Ni kwa sababu, hebu shikaneni mkono sasa, shikaneni mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu gani? They are in one team, wako kitu kimoja na wote wanaelewa sababu ya kuwa katika nyumba ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuwa marafiki wa Mungu na msaada wao unakuwa kutoka kwa Mungu. Na kuanzia hapo sasa Roho wa Bwana anakuwa akiwahudumia. Hata kabla huyu pasta hajaongea na huyu, huyu anaelewa kile anastahili akifanya, huyu naye anaelewa, na huyu anaelewa. Ni kwa sababu gani? Roho aliye msaada wa kweli anawasaidia wote kwa nia moja na kwa neema moja na kwa upako moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuanzia hapo kanisa linakuwa multiplied, linakuwa multiplied. Unakuta every Sunday kunaokoka zaidi ya watu 20. Ni kwa sababu gani? Kile ambacho wamejielewa na wamejua kile ambacho wanastahili wakifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifika katika maushirika, kunakuwa sasa hapo mahali ambapo naenda kunakuwa kitu ambacho kinaitwa ngome yetu. Sikiza, ngome. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mkifika huko anasema kwamba apostolic wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna mwaki, kuna umoja na kuna nguvu. Ketini katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia huwa inasema hivi katika Zaburi 22 verse 3. Mungu huketi katika sifa za watu wake. Mungu huketi katika sifa za watu wake.
Sifa. Na hapo ndipo Yesu anaambia mwanamke Msamaria, hey, Bwana awatafuta sio wale watakaoabudu katika mlima, bali wale watakayeabudu Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. There is no time for your to entertain. Yaani ambapo unakuja hapa katika madhabahu, ndĩrenda kũmũinĩra rwĩmbo, ndũkanainĩre andũ rwĩmbo. Usije ukakuja hapa kuimbia watu wimbo. Wakati ambapo unakuja hapa unasema kwamba nimekuja kusifu Mungu na wimbo, maana sifa zote ni za nani? Ni za Bwana. Haleluya! There is no time for entertaining people, but ni wakati wako wewe wa kumwabudu, kumsifu yule Mungu ambaye amekuwezesha uwe mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati nilikuwa nikiambia Mungu hivi, Bwana, mimi miaka yangu inaendelea, na kusema kweli itafika wakati hata nikipenda nishinde, lakini wakati huu ambapo Bwana umenipa neema na niko na nguvu, nisaidie nafasi yote Mungu utakaonipa isipotee. Haleluya! Na mimi naombea hivyo katika jina la Yesu, ya kwamba kila nafasi ambayo utakayopewa na Bwana isije ikapotea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ufurahie kuitanishwa na huyu Mungu. Ni kwa sababu gani? Kuri maundu Ngai areka. Kuna mambo ambayo Bwana anayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Sikia hivi, iko hivi. Leo naomba uwe na maombi ya kipekee. Sikia, uwe na maombi ya Bwana Yesu asifiwe sana. Wachana shosho wale hawana nguvu, wewe uko mahali pale. So na hata wakiambiwa waanguke kuliko itu wagithemba fulani. Lakini sasa tunaamini ya kwamba Bwana yu mwema kila wakati, si ndio? Nataka leo uwe na maombi ya kipekee. Bwana akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia kwenye mto, mto huvuja kwenye udhaifu wa kingo zake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo kuna udhaifu wa hiyo kingo, hapo ndio mto unafanya nini? Unavunja kingo zake. Naomba Bwana akusaidie ujue udhaifu wa kingo zako, maana kuna mahali ambapo hiyo pipe, hiyo connection inastahili ifike. Bwana Yesu apewe sifa. Na nawaambia hivi katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kuna mahali ambapo Bwana anataka uwe, lakini kuna mng'ang'ano ambao anang'ang'ana nawe, ikiwa ni katika sifa, anahakikisha kwamba atakupa vishawishi na vijisababu hautatoboa. Katika ibada yako na Mungu kuna mambo ambayo anang'ang'ana na wewe ili usifike, ili usipokee baraka za Bwana. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana akusaidie. Ni katika ndoa, ni kwa watoto, ni wapi? Ibada njema kuanzia katika nyumba. In the name of Jesus. Nena, inua mkono wako mbele za Bwana na uanze kujitabiria mambo makuu. Hata hiyo mambo ambayo naongea, shetani akisikia na shangaa, ni kwa sababu moyo wako ni umemaanisha yale ambayo unayeomba, na Bwana achimbe kisima kingine kipya leo, in the name of Jesus. Mambo hayo ni magumu, ndio yanakaa kama mawe, lakini mbele za Bwana hakuna jambo ambalo haliwezekani. Neno la Bwana, omba na utapewa. Bisha milango leo ifunguke. Hiyo kuta ambayo iliwekwa mbele zako, unaishi ukizunguka na haujielewi na hujui maana ambao ama sababu ambayo unastahili kuifanya. Kuanzia leo naomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana atende jambo lingine la kipekee. Oh, Bwana u sehemu yetu, rafiki yetu Bwana ni wewe, mchungaji wetu ni wewe, kimbilio letu ni wewe. Wewe ndiye Mungu wa miungu, wewe ndiye Bwana wa mabwana, wewe ndiye mfalme wa falme, wewe ndiye Mungu mwenye mamlaka, wewe ndiye Bwana uliyetuumba tukiwa mfano wako, ili Mungu tukuabudu, ili Bwana tuheshimu.
Ili Bwana tulitukuze jina lako, tuko mahali hapa, maana twajua Jehova, oh my Father, katika madhabahu haya kuna nguvu, katika madhabahu haya kuna uwezo, katika madhabahu haya kuna transformation, katika madhabahu haya kuna jawabu letu Jehova. Tunaomba ya kwamba mfalme mwema, twatubu dhambi zetu, twanyenyekea mbele zako tukiamini ya kwamba wewe ni Mungu mweza, Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa takatifu, Jehova Jire, Jehova Nisi, lima zata kapanda mazaya likarebo zeketa yana mamazuka rashakala mamazanda reketo kaliani makuta loborokorebo zeta kayana mamazaya. Tunavunja kila ngome, tunavunja kila madhabahu, ngome za shetani twabomoa, ngome za shetani twavunja, ngome za shetani twabomoa, madhabahu ya giza twavunja yote. Ishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na kwa damu ya mwana kondoo. Leo tumesimama mbele zako tukiamini ya kwamba wewe uliye Simba wa Yuda, watuelewa vizuri, watujua vema Mungu wetu, mahitaji yetu, haja za moyo wetu, Jehova mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Tuomba ibada yetu na wewe ipate kukamilika Jehova, ambapo imekatika Bwana, leta urejesho tena, leta urejesho tena, leta urejesho wa haki katika jina la Yesu Kristo, ambapo Bwana ni kubaya. Bwana tengeneza sasa majili yale twaielewa, hata watujua vema Bwana wa majeshi, tusije tukaangamia. Bali mfalme mwema, tupate kurithi uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila ngome, kila jina ambao Bwana ilipelekwa kwa shetani, naitoa huko, naitoa huko katika jina la Yesu Kristo. Kila dhabihu ambayo ilitolewa sasa naikosesha nguvu kwa nguvu za majina, naziangamiza sasa. Wema wa Bwana, wema wa Jehova, wema wa Bwana, wema wa Bwana na matendo ya mfalme wa falme, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Karibu mfalme wa amani, twafungua mioyo yetu mbele zako, twafungua mioyo yetu mbele zako, ili Bwana upate nafasi ya kutamalaki ndani yetu, ufanye mambo mapya in the name of Jesus Christ. Nalo kanisa lako Bwana likafunikwa na damu ya mwana kondoo, damu ya Kristo Yesu ikatawala, tukaelewa mapenzi yako Mfalme, kwa sababu ya Jehova Jireh. In the name of Jesus. Hallelujah, my Father. Tuamini ya kwamba Malaba twajitwalilia kwa uwezo na ukuu wako mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa na nena uponyaji siku ya leo, na nena uponyaji Jehova, viungo vyote pakupea baraka. Oh my God, my Father, tawala sasa katika nguvu za uponyaji, katika neema ya uponyaji, katika jina la Yesu Kristo. E mfalme wa amani, walio na mahitaji Bwana watembelee Jehova my Father, ambao wanauliza wafanye nini Bwana, you have the answer for them. Oh my God, my Master, wakaribie sasa Bwana. E Jehova mfalme mwema, kwa nguzo wako baraka, wafiche Jehova my Father, ambapo Bwana pana baraka zako lima shaka na masaya limilike limakuta.
Bwana, ninakuomba katika jina la Yesu, wasaidie kutokuelewa kwako wakuelewe,
Wasaidie kutokufahamu kwako Bwana, waamini na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana ambao haelewi, Bwana wape ufahamu.
Imajanda ipazalakata paribozondaria libakanda mamazaya. Hebuni tufunge, inua tu mkono tufunge na maombi. Nafikiri Mungu atusaidie siku nyingine tutaanzia hapo. Kuna jambo Mungu anatenda na ni lazima litatendeka. Sikia,
Kuri ũndũ Ngai arenda na ni lazima atatenda, hata kama kuna roho ambao ananiambia kuna ugumu fulani ambao shetani ameshikilia, kuna wenye ameshikilia hapa, lakini naambia roho wa Bwana anasema kwamba ona ngomende no ekurekereria.
Hebu tuombe. Bwana wa rehema na Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Wewe ndiye Mungu ushindi wetu na baraka zetu. Tulikuita wakati tulipokuwa tukianza ibada siku ya leo. Mahali tumefika tunasema wewe ni Ebeneza. Na kweli Bwana, tunataka kuondoka katika nyumba hii na kwenye madhabahu haya.
Twaomba ushirika wa damu ya Kristo Yesu. Twaomba neema ya Utatu Mtakatifu. Ee Jehova na Mungu wa amani, kuna wale ambao wako mbali na sisi, wengine ni wagonjwa na wengine wako hospitalini, wengine wamefanyiwa operation. Natuma neno lako mahali ambapo wako, twanena ushindi na kibali juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tukitoka hapa Bwana, wiki hii na itabiria siku ya baraka, siku iliyojaa neema na matunda ya kipekee, siku ambazo Bwana zimejaa ufunuo wa kila aina. Wimbo wa sifa uwe ndani yetu ya kwamba Bwana umekutana kila mmoja. Watu hawa na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo na watabiria mema na mazuri ya mbinguni. Jehova, uwalishe na uwanyweshe, washike mkono, ee mfalme wa amani. Hizo biashara zibarikiwe. Yule ambaye hana kazi, Bwana uko nazo, maana utajiri wa watoto hautaliwa na mbwa. Tuamini ya kwamba Bwana utawapa kile ambacho kimefungwa, Bwana kifungue katika jina la Yesu Kristo. Tuomba umoja wako Bwana. Kuna wale ambao watatumia gari, twafunika hizo gari kwa damu ya Yesu Kristo. Wale watakaotumia kwenye anga, we declare the blood of Jesus. Katika bodaboda twazifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Twalaani pepo za ajali, twalaani maovu yote Bwana, hata kama tutatembea kwenye miguu Bwana, tuomba ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu wakiwa mashuleni, tuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu haya yawatetee wakiwa mashuleni, madhabahu haya yatetee hizo ndoa. Limashakapatekelele mazaya. Kenya ni yetu, mfalme wa amani, twaifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Twakataa maovu kutawala nchi ya Kenya, twakataa uabudu wa kishetani, twakataa premature death. Ikazapataka rama mazaya. Oh, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova mwenye uwezo. Kenya twaifunika kwa damu ya Yesu Kristo, twaitabiria mema, twaitabiria mazuri in the name of Jesus Christ. Na sasa tuunganishe kwa umoja wako, tutakapokutana Sunday ibada ya mbele, Mungu utukuke. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tumpigie Yesu makofi. May the grace of